Hofu, hofu. Niwape story moja ya hofu. A very common, mfano wa kawaida kabisa ambao una simplify mambo ya hofu hofu. Huu mfano unasema mzee mmoja ambaye alikuwa amepakia kwenye daladala akawa ameibiwa nauli. Waliomwibia nauli akawaambia, akatangaza kwenye daladala, naombeni mnirudishie nauli yangu, kama sio hivyo nitafanya nilichokifanya juzi. Katangaza kwenye daladala, watu wakatulia. Daladala ikaendelea, akaona watu wako kimya, akasimama tena akasema, jamani, naomba mnisikilize vizuri, naombeni mnirudishie nauli yangu, kama sio hivyo nitafanya nilichokifanya juzi. Watu wakatulia, kwa wanaangaliana. Mzee akasimama tena akasema, natangaza kwa mara ya tatu na ya mwisho, naombeni mnirudishie nauli yangu, kama sio hivyo nitafanya nilichokifanya juzi. Kijana mmoja akaona imemshinda, akasema, jamani, aliyechukua nauli ya huyu mzee naomba mrudishie. Watu kimya. Alafu jamani, hebu tuchange tumpe huyu mzee nauli yake. Yule kijana akaanzia kule nyuma, alitoa 200, 500, kusanya hela, wakampatia. Akasema asante sana, nashukuru. Katulia. Lakini yule kijana akajiuliza, kwani huyu mzee juzi alifanya nini? Akamuuliza, mzee, kwani juzi ulifanya nini? Akasema juzi niliibiwa nauli hivi hivi. Nilichoamua, niliamua kushuka kwenye gari nikatembea kwa miguu mpaka nyumbani. Tuloga, tutafanya nini? Hofu. Hofu ni mbaya. Wanangu, mnaingia kwenye mtihani, acheni hofu. Muaminini Mungu, mmeshasali, mnajua kabisa Mungu ndiye atakaye. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisa. Kama ni yeye, una wasiwasi gani? Kuna watu huwa wanafeli mtihani kwa sababu ya hofu. Say no to hofu bwana. Sema hapana, naingia kwenye mtihani nikiwa courageous, nimesoma tangu form 1, nimefanya mitihani mingapi? Kwa nini niingie national nikiwa unatoka jasho kila mahali? Be sober. Trust in the Lord. Do your exam. You will shine. No problem with that. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Huo ndio ujumbe wangu kwenu. Hofu ni kitu kibaya sana. Hofu. Sasa mtu fulani alifaulu, ni wewe. Mtu fulani alifeli, wewe alikuwa anajiona hivi hivi. Unaanza kuzaiti. Watu waliofeli nani? Wewe, huyo ni mwingine, wewe ni wewe. Be you. Jiamini. Na mwisho kabisa, mfano wa mwisho ambao huu utawasaidia wazazi, kila mtu, masista wote utasaidika. Siku moja malaika mmoja alikuwa anapita. Wakati anapita akakutana